Yes, mambo vipi? Karibu sana katika Jifunze TV, na leo nakwenda kukupa update nzuri sana jinsi gani tunaweza kupata prediction bora kabisa kutoka kwa website mbalimbali ambazo zimekuwa update kila siku zikitoa matokeo ya mechi na zinafanya vizuri kabisa. Kuwa nami mwanzo mwisho wa video hii na usiskip hata sekunde moja ili upate kilicho bora zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuende tukaangalia update hizo za prediction ambazo zinatolewa kila siku na zinaweza zikatusababishia kwenda kufanya vizuri katika biashara yetu ya uwekezaji ya betting. Website ambayo mimi kwa kweli naipa asilimia 89 ya ushindi ni website ambayo inakwenda kwa jina ambalo wanalita, na hii ina utumiaji wake, inaitwa Adibet. Adibet, tutaandika Adibet kama ilivyo, itafunguka. Uta scroll down kama hujaipata hapo chini, then tutakuja tutaiona hapa Adibet hii hapa, tutaifungua hapo kama ilivyo. Yes. Itafunguka ikiwa na muonekano kama huu. Sasa cha kufanya ni kuview. Kama utakuwa unatumia laptop basi itakuwa inafunguka katika muonekano wa desktop nzuri sana, lakini kama utakuwa unatumia smartphone itafunguka kwenye muonekano kama huu. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuzoom ndani, utazoom kama hivi. Yes, wewe utadili na tarehe ambayo ipo kwa muda huo. So hii video iko vizuri sana, usiskip hata sehemu moja. Sawa? Tutadili na tarehe husika ambayo ya mechi. Kama tunavyoona hapa kuna tarehe ya tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo tutadili na tarehe husika, tutaangalia mechi ambayo husika. Tukiangalia kama hapa Sudan na Burkina Faso wametuwekea, Sudan na Burkina Faso wametuwekea kwamba mechi hii itakwenda kutoa Burkina Faso kushinda ama kudraw. Burkina Faso kushinda ama kudraw. Sawa? Sasa unachotakiwa wewe kukifanya ni kitu gani? Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuangalia prediction ambayo imewekwa huku na kuinote sehemu, kama utakuwa na buku ama karatasi ama kwenye akili yako mwenyewe utainote hiyo prediction, sawa? Na utaangalia na prediction nyingine ambazo we mwenyewe unazihisi kwa hiyo mechi zitakwenda kukupa matokeo mazuri. Tukiangalia Ivory Coast hapa anakicheza na Gabon, kwamba Ivory Coast amepewa ushindi, sawa? Tukiangalia vile vile Mozambique na Cameroon mechi imewekwa over 1, na pia tukiangalia Al Ittihad hapa naye kapewa hii mechi itoke GG wafungane ama iweze kutoka over 2.5. Naye tukiangalia Al Hilal naye alipewa ushindi ama mechi itoke over 1. Kwa hiyo ukiona kama hivi imepewa ushindi au over 1, manake hiyo game uwezekano wa kushinda Al Hilal anao na uwezekano wa kutoka over 1 hiyo mechi pia upo. Kwa maana hiyo una uwezo wewe wa kwenda kuweka kwamba Al Hilal ashinde na mechi itoke over 1. Unaweza kwenda kuweka hivyo ili kuboost odds zako ziweze kuwa nyingi. Ama unaweza ukachagua kati ya moja kati ya hayo, unaweza ukaweka over 1 ama unaweza ukampa ushindi, ama pia unaweza kama imepewa ushindi unaweza ukampa pia ukaja ukampa nini double chance. Ya, unaweza ukaja ukampa double chance ashinde au draw, maana yake itakuwa update yako ama nini yako ipo salama tena salama sana kama inavyoonekana hapo. Sawa? Hii ni njia moja ambayo naitumiaga katika biashara yangu ya uwekezaji ya betting na kuwa inanipa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo nimeamua kushare na nyinyi ili muweze kutembelea hizi website kabla ya kufanya betting, sawa? Muweze kutembelea humu Na muweze kupata update ambazo zitakuwa nzuri sana. Sawa? Sasa tukija pia tukaangalia game nyingine hapa, pia imewekwa over 1 kwamba hii game inaweza kaja ikatoa over 1.5. Pia tukija tukaangalia mechi nyingine hapa, Batini huyu amepewa ashinde au a draw. Ushindi au a draw. Sawa? Kwa maana hiyo kama itakuwa amepewa ushindi au a draw, wewe hapo pia unaweza ukaangalia na matokeo ya mechi ilivyo na odds zake zilivyo na game ambayo strategy yake ilivyo kwenye BSoccer, ama unaenda kwenye FotMob msimamo na nini, unakijiridhisha mechi tano za mwanzo amefanyaje, kama amefanya vizuri na huku pia amewekewa hivi na hivi, basi unaweza ukapata tips zako ama odds zako nzuri za kutengeneza faida. Pia kuna game nyingine kama inavyofanya hivi imewekwa over 2 na nyingine pia imewekwa ashinde au a draw away, na pia nyingine imewekwa GG na over 2.5. Sasa mechi kama hii hapa pia unaweza kuja kuikuta imewekwa over 2 alafu GG. Mechi kama hii hapa, game kama hii una njia nyingi za kuiweka, kwa sababu zote hizi timu mazali imewekwa GG, basi zote unaweza kuona hizi timu zina uwezo wa kufungana kwanza. Pia zina uwezo wa hii game pia ina uwezo wa kuja kutoa magoli matatu na kuendelea juu. Pia sasa kwa usalama wa betting yako pia unaweza kuja ukaicheza over 1.5. Unaweza kuja ukaicheza over 1.5 hii mechi na ikawa salama kabisa na ukapata odds zako nzuri kabisa za kuboost katika mechi zako ambazo umeziweka bet slip yako, na unaweza ukapata kipato kizuri sana. Hiyo ni njia ya kwanza kutumia Adibet, sawa? Hii ni njia ya kwanza kutumia Adibet. Hata hivyo unaweza ukaangalia matokeo ya mechi ambayo yalopita huku, pia yapo mengi tu, lakini hii ilikuwa ni Adibet. Na takuja site nyingine, site nyingine ambayo hii wachache sana ambayo wanaitambua na imekuwa ikifanya vizuri sana pia. Hii ikiwa inaitwa Staterea. Hii ni nini? Ni website ambayo imekuwa ya siri sana, watu wengi hawaitembelei, lakini basi inafanya vizuri sana. Ikionekana muonekano kama huu inafanya vizuri. Nikisema inafanya vizuri, inafanya vizuri, na wanatembelea watu wazito, watu wakubwa sana. Hii site bwana muonekano wake ni kama huu. Sasa hii tunanyambuaje ama tunaonaje matokeo ya mechi? Nayo tuta zoom ndani kwanza, tuta zoom ndani, tuta scroll mpaka juu juu, tutakutana na mechi ambayo imewekwa kama ni mechi ya match of the day, yani mechi ambayo zile kubwa ya siku ambayo amechagua ni game ya Liverpool na Leeds kama inavyoonekana hapa. Sasa tunataka tuone prediction ya hii game ya Liverpool na Leeds, maana yake hawajaiweka. Tutakuja tutagusa hapa kwenye more, kwenye more hapa, sawa? Tutagusa kwenye more hapa, yep. Sasa tutaivuta tena ndani, sawa? Sisi hatutaki kusoma maelezo haya, ni mengi, tunachodili na matokeo husika ya mechi. Sasa kwenye prediction ambayo wametuwekea prediction kwamba wao wenyewe wamesema kwamba hii game inaenda kumpa moja kwa moja ni home team, ni Liverpool, kwamba wameweka ni Liverpool ushindi, kwamba hii game Liverpool ana uwezo wa kwenda kushinda. Tukiachana na mechi hii peke yake, tutarudi back, tutarudi nyuma, tutaangalia na matokeo ya mechi nyingine. Tutaweka level kidogo hapa ili tupate kuona vizuri, sawa sawa, okay. Tukiangalia mechi zetu hizi hapa ambazo zipo hapa, game zetu hizi hapa, tutakuja kuzinyambua hizi hapa. Tunaweza tukaona matokeo husika ya Liverpool na Leeds. Liverpool amepewa ushindi na watu ambao wameikubali tips ni watu 11 ambao wamelike na alokataa ni mmoja, na pia vile vile ana asilimia 62 hapo ya ushindi.
Ya draw kuna asilimia 23 na huyu home ana asilimia 15. Kwa maana hiyo hapa tunaweza pia tukaona watu wangapi tips wameilike, wameipenda. Pia tukaja tukaangalia mechi ya Crystal Palace na Fulham. Ya Fulham amepewa shinda wa draw. Ya, amepewa shinda wa draw Fulham. Na pia tukuja tukaangalia kwenye Brentford na Tottenham, Brentford ya shinda wa draw. Manchester City na Sunderland, Man City, Manchester City amepewa ushindi. Tunaona hapa Man City amepewa ushindi. Sawa. Tukuja tukaangalia na tips nyingine. Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Kwa hiyo utakuwa unatembelea na utakuwa unafanya analyze zako za kila siku. Hii itakusaidia sana, hii itakusaidia sana katika biashara yako ya uwekezaji ya kufanya betting. Na zipo website nyingi sana, na nitaendelea na mfululizo wa video hizi ili kukupa kile kilicho bora. Kwa maana hiyo leo tumeanza na hichi, kesho tutaanza na chingine ili ujue machimbo ya kupata game ambazo zitakuwa sure wewe mwenyewe kwenda kufanya biashara yako ya betting na sio kupoteza kila siku. Maana lengo la kuweka betting sio kupoteza kila siku. Lengo la kuweka betting ni kufanikiwa na kupata kipato ambacho kitatuwezesha sisi kufanya mambo yetu mengine. Usisahau kusubscribe. Kama kutakuwa kuna shida yoyote, basi niachie ujumbe hapo kwenye comment, like, alafu mimi nitaona, maana napitia kila siku na naleta kile ambacho watu wanakihitaji nikilete. Kwa maana hiyo leo nimeanza na hizi prediction website mbili, na video zitafuata, mtiririko wa video utafuata, na tutaangalia jinsi gani tunaweza kunyambua pia masoko na kuyatambua soko lipi linafanya vizuri kwa sasa na soko lipi linatoa odds bora. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Nawatakia siku njema.